Don't forget to subscribe on Hot News TZ, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapa ili uweze kupata updates kuhusu Hot News TZ. Asante sana.
Yo yo, mambo vipi? Habari katika channel yako pendwa kabisa ya Hot News TZ. Bila kusahau kabisa, usisahau kusubscribe na pia usisahau kushusha comments au kulike au na kushare kwa wana. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya channel hii ili upate notification kuhusu habari zinazoendelea katika channel hii. Yo, usiku huu wa leo tumepata kuhusu mwanadada ambaye anajulikana kama POSHYQUEEN. Amesema kwamba mpenzi wake anapata tabu sana. Tujiri kuhusu alivyokuwa anasema mpenzi wake anapata tabu sana. Mrembo anayetingisha kwenye mitandao ya kijamii au socialite kutokana na figa yake matata ambaye anajulikana kama Jacqueline Obeid ambaye anajulikana kwa maarufu kama POSHYQUEEN amefunguka kuwa anamwonea huruma mpenzi wake kwa vile anapata tabu sana kutokana na umbo lake. Hiyo alizungumza POSHYQUEEN na Hot News TZ. POSHYQUEEN amesema kuwa kutokana na usumbufu anaopata kutoka kwa wanaume wenye uchu wanaotaka kuwa na uhusiano naye kimapenzi, mpenzi wake huwa anapata kipindi kigumu sana. Kuna wakati mwingine namwonea huruma kutokana na usumbufu ninaopata, hivyo huwa anajitahidi kupambana na hali hiyo. Kuna wakati anamuona kabisa amekata tamaa, lakini nampa moyo kila siku, alisema POSHYQUEEN. Yo yo, this is Hot News TZ, ndo habari tumepata kwa mwanadada POSHYQUEEN ambaye anajulikana kama Jacob Obed kwa maarufu kama POSHYQUEEN. This is Hot News TZ. Huu ni usiku wa mwaka mpya ambao unakaribia kuisha. Yo, tuendelee kuwa na new goals katika mwaka mpya, and pia usisahau kushare na kusubscribe kuhusu channel hii pendwa kabisa. Let's have new goals in 2019 so that we can reach far. I love you all, my fans and all who watch this Hot News TZ. Thank you.